Yaani mimi unanianzia 2000 mbili kama unaweka kwenye kibubu mbwa wewe, hela zote unaenda kuonga kwa malaya zako tu. Twende. Twende. Yaani yake Mungu na Mtume, bora ungechukua mwanamke anaendana na mimi, umeenda kumchukua mwanamke shepo ya Kichina ile. Eh? Kwa mwanamke gani hapo? Kwa ule tako, lile tako siku hizo ndio wanasema sindano kwa taarifa yako. Siku hizi Mloganzila hapo 100,000 tu unapata tako. Unahangaika nini hapo twende wewe? Alafu nimegundua kumbe ndio maana unakonda wewe. Yaani wewe unamwaga mikojo huku na huku. Unakonda, unatoa damu nyingi mshenzi, unajifikiri wala nini? Hebu twende umalaya tu. Nasemaje? Yaani leo hivi unataka nikupe nini wewe? Kwani wewe unataka nikupe nini ili ulizike jamani?
Lakini mke wangu sijui unampa nani faida, si tukazungumzie nyumbani.
Aha, wewe uliposimama pale barabarani uko unampa nani faida? Unataka tuzo zote nikupe saba, si ndio? Ndio ulizike.
Sasa ya nini sasa? Mimi naamini makosa yapo. Na makosa hayana sehemu pa kutokea zidi ya duniani. Na hamna mfanyaji makosa zidi ya sisi binadamu. Kama Mungu mwenyewe anasamehe waja wake, shemeji unashindwaje kumsamehe huyu kwenye hilo?
Yaani shemeji, ili kwako ni dogo. Yaani kumfumania mume wangu gesti na mwanamke mwingine, unasema kosa dogo? Au shemeji, nyinyi kundi lenu ni moja? Hivi nyinyi kwa nini wanaume mnajisahau? Mnaoa mnajisahau sana. Nyinyi mkiwa mmekosea ni rahisi sana kuomba msamaha. Lakini sisi, laiti kama hiyo siku ningekuwa nimefumaniwa mimi, nishapewa talaka na nisharudi nyumbani kwangu kwetu. Lakini yeye anaomba msamaha. Sasa basi, ili aliishi mpaka aishi. Amelianzisha, mimi nitamaliza.
Unajua unachokifanya hukumu mtu, wewe unahukumu jinsia. Sasa kuna kuhukumu mtu afu kuna kuhukumu jinsia. Sisi wanaume, afu sisi wanaume ndo walinzi na wasimamizi kwenu nyinyi. Tukisema tuhesabiane sasa makosa ambayo kila mtu anafanya makosa, tunahesabiana, kila mwenye kufanya kosa tunahesabiana. Wewe unafikiri hata wazazi wetu wangefikia wakati wa kutuzaa na sisi kutulea mpaka kufikia leo hii na sisi kuwa na familia zetu?
Hivyo ndio ilivyo. Kila siku huwa mnamsingizia shetani ikiwa vitu mnafanya kwa akili zenu timamu. Huyu aliziki. Tena amenizalilisha na mtoto wa 2000. Sijui ameadaika na ile rangi, hata sielewi. Wakati mbala tu mweupe lakini anaishi porini. Hana thamani na analiwa nyama. Alafu kingine, mimi mke wake anaweza kuninunua yosheni na nikawa mweupe. Lakini huyu mwanaume hatosheki, tena haridhiki.
Sawa, lakini mimi bado narudi pale pale. Kwangu mimi hili nalichukulia kama kosa la kwanza. Bado haliwezi kuacha mke. Yaani kama hili swala dogo nyinyi wenyewe mnashindwa kulimaliza mpaka nakuja mimi kulimaliza. Sasa kuna faida gani sasa ya kuwa nyumba?
Yaani kufumania ni swala dogo. Kubwa ni lipi? Unataka uwe mtu ndio liwe kubwa?
Shemeji, mimi labda nikwambie tu kitu. Kama sisi tulio hapa tutashindwa kulimaliza, basi hamna mtu mwenye uwezo wa kulimaliza. Hata kama utasema ulibebe ulipeleke kwenu au ulipeleke ili kwa wazee wake, bado ni kujizalilisha tu, mnajizalilisha nyinyi.
Mimi nashangaa muda wote wewe tu unatiririka. Sijui mwenyewe bubu. Basi tuongee kwa lugha za alama ili aelewe na asikie.
Chebe, unamsikia shemeji?
Mimi nimewasikia. Nakusikia, nimemsikia mke wangu. Lakini nilishaongea naye usiku na nikamwomba msamaha mke wangu. Naomba nisamehe yaishe haya mambo.
Sawa. Mimi naweza kukusamehe kwa sharti hili moja. Uninunue iPhone 16. Na kama haiwezekani, niandikie talaka yangu nirudi kwetu. Mimi kwetu sijaua. Na hoja nitoa juu ya mtu kusema nikienda nitadondoka nitavunjika. Na kwetu.
Huo unampa huu mtihani. Maisha yetu yenyewe unajua ya kudunduliza dunduliza. Yaani hiyo hela kula tu kuna mida wewe unapata shida kuipata. Sasa wewe iPhone 16 anapatia wapi hiyo pesa? Simu inauzwa karibia sijui 800,000, huyu wapi anapata hiyo pesa?
Mkolongo. Mke wangu, mimi nitakuletea iPhone 16.
Hapo sawa. Ila angalizo, huu mwezi ukiisha Hujaleta hiyo simu.
Kwanza jiangalie. Unakonda kwa kukojoa kojoa ovyo. Wewe uliziki kwa nini wewe? Twende bwana huko. Twende. Yaani wewe nitakuja. Yaani nijaze nzi, nijaze nzi nakwambia. Nijaze nzi. Nijaze nzi.
Teke wewe shemeji.
Unanijua? Unanijua tibuli langu. Wallahi nitakuja. Malaya mkubwa wewe. Na leo nipe mimi mpaka nichoke.
Kusema ukweli sasa hivi sina amani. Sababu popote naposimama na wewe najua muda wote mkeo anaweza kutokea.
Mimi labda nikuondoe hofu. Nikuondoe hofu, nikuondoe shaka kabisa kwa kifupi. Umenisikia? Mimi nakupenda sana wewe. Tena nakupenda sana. Alafu yule mke wangu mimi wewe asikusumbue. Hayo masuala niachie mimi mwenyewe. Mimi ndo najua nitamalizana naye vipi yule. Si unanielewa?
Yaani wewe huna mke, una mandonga. Mama anakimbia yule. Kwanza kipigo alichonipiga, sina hata amani hapa ninavyokuambia nina maumivu. Kanikana mpaka hapa ninavyokuambia sijielewi mwili wangu au wa mwenzangu. Yaani kanipiga kisawa sawa, yaani kanichapa mpaka kanichapa tena.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja tu. Yule pale mimi sasa hivi nishatega mitego yangu. Sawa, namtafutia sababu ndogo tu. Yaani katika wiki hizo mbili mwezi yule achukue na rudisho kwao. Yaani yule mimi naacha. Afu naacha na kuja kukuoa wewe.
Yaani unamwacha wakati ananijua kabisa mimi kashanifuma na wewe. Unataka niue? Mimi ninavyoona wewe unanitafutia matatizo.
Matatizo gani tena?
Mimi naona bora tuishie hapa. Alivyokuwa mkorofi vile una uhakika mimi nitakuwa salama? Sipo salama kwa hilo.
Wewe unajua shida una wasiwasi sana. Alafu nisikilize mimi. Mimi ndo mwanamume nimekwambia. Mimi ndo mwenye maamuzi ya kuoa na kuacha. Kwa hiyo masuala sio nini na nini nini vurugu vurugu zake zile mwenyewe nimezichoka. Wewe ndo hofu kuhusu hilo.
Mimi habari za kupigwa pigwa kila siku siwezi. Maana kila ninapokutana naye amani sina. Kwa hiyo cha kufanya, wewe fanya tu 50 zako. Na mke wako katulia naye huko. Mimi kazi hiyo siwezi kuifanya na mwili wangu sio kila siku kupigwa. Habari za kutembea sina amani kama nimeiba, kama mwizi. Hapana baba. Sio unanielewa?
Unajua nini ile Suki? Yaani mimi kukuacha inakuwa ngumu sana.
Ishi sio wewe kuniacha mimi, ishi mwili wangu unapopigwa pigwa. Mimi mwili wangu sio kupigwa pigwa. Mtoto watu mzima aje nikonyoe kiungo kimoja mimi nitoe chiba. Ah baba hapana. Mwili wangu wa mapenzi kupetiwa petiwa.
Basi wewe tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mimi nakuomba wewe nipe hizo wiki hizo mbili. Sawa? Nivumilie tena wiki hizo mbili. Mitego yangu niliyoitega yule. Akiingia tu sababu kidogo tu atarudi kwao kilema yule.
Akisha amsha timbwili huku, wewe anaenda kutuliza nyumbani. Mimi amani sina baba. Kwa hilo hapana. Mimi nilichoamua mimi na wewe basi. Chukua 50 zako na mimi chukua 50 zangu. Si umenielewa? Mwili wangu sio wa kupigwa pigwa, mwili wangu wa mapenzi.
Tunamaliza kidogo tu hivyo. Wewe kaka, kuna nini? Tuliza.
Nangu. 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 Nangu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Wewe kujifungia ndani tena. Shakula ugali wako mshiba umejifungia ndani udugu. Niambie udugu wangu.
Hata la kukuambia hapa nalo. Hata la kukuambia hapa mwenzangu, nikwambie ukweli, yani sina.
Kulikoni tena?
Kilichonikuta mwenzio jana.
Kimekukuta nini tena?
Nimepigwa jana na mke wa shemeji yangu. Kanibonda kisawa sawa, kanigarauza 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 kisawa sawa. Unaponiona
Hapo hapo. Yalonikuta mimi bora ya kwako wewe.
Nasemaje?
Kwenye kuruka ruka huko shogangu, nimeruka na bwana wa mtu, sio mume wa mtu, nimekandwa.
Ha?
Kwanza mwanamke anakimbia yule. Sio kajifunza wapi kukimbia? Yaani ule mwimbo wa kibonge mwepesi, sijui ndo yule mama anakimbia. Kama mandonga. Nimetandikwa vya kutosha, unavyoniona hapa hamu sina.
Kumbe na wewe mwenzangu unakotoka na wewe umepigwa vile vile. Sasa itakuwaje?
Ndugu wangu ndo nikasema nije nikwambie. Mimi hapa sielewi. Haya mambo tuachane nayo udugu wangu, tutafute wa kwetu. Tutakuja tufie mikononi kwa watu. Yaani mchana pepe. Udugu wangu.
Tuachane nayo. Mwanaume wa mtu unamwacha vipi? Mwanaume wa mtu mtamu. Mwanaume wa mtu tena anajua kukunyenga. Mwanaume wa mtu nakwambia anajua kukupetipeti, nakwambia tena anakupenda kisawa sawa mwanaume wa mtu. Unasemaje ni mwache kirahisi rahisi? Kama mwanamkeo kamchoka huko nyumbani ameshindwa kumhudumia au ameshindwa kumgharamia vizuri mumewe, mimi nitashindwaje kumgharamia mume wa mtu? Lazima ni petipeti. Mimi ninachojali maokoto. Upo? Hamna kingine.
Sasa mbaza yenyewe mimi nilipewa sasa. Ile kujibebisha bebisha, natoka nje tu nakutana na mandonga. Mama nimeichezea, nimechapwa kisawa sawa. Yule bwana namsubiri kwa hamu. Ama zake ama zangu.
Yaani kwa akili nina kangukoja wala lisikwali limu. Na nikambe wazi unne kanuni wanga munu. Eti kisa njao. Eti kushirikani kumpetipeti ntwave eti kisa njao. Yaani akaida kwangu hapana. Konga mwana wa Chimakonde ndio na makukamuli kamuli sana kumika kisawa sawa ili azidi kuchanganikiwa na mena nekinjalo ngutwa nango nguvi kinyuma. Hapa njani huiko konga mwali wa Chimakonde. Huyu ngwelewa. Ane kama kuyopa wepo.
Basi sawa, ila tu kuwa makini udugu wangu. Mimi acha nikuache maana nichojie ni iko pole udugu wangu.
Haya.
Ndugu yangu, kulikoni? Mbona mtaani zinazagaa taarifa kibao kuhusu wewe mwanangu na mkeo? Umezalilishwa, nasikia umepigwa, yani shida ni nini?
Ndugu yangu, kama ungekuwa unajua mimi nimepigwa, nimezalilika, nimeburuzwa mtaani. Kama ungekuwa unajua chanzo nini, wala usingenicheka. Japo unanicheka, unafurahi kwa kilichonikuta, lakini ungejua kwamba wewe ndio chanzo cha yote haya mimi mpaka kudhalilika.
Sasa mimi hapa naingiaje? Yaani mimi nimekuja kukuuliza nijue shida ni nini baina wewe na shemeji, tuyaweke sawa. Tena sasa hivi inaonekana tena mimi nimekusababisha wewe mzigo wa misumari, unahangaika nao, nimekubebesha mimi. Kweli?
Umalaya wa kwako wewe ndio umesababisha mimi nipigwe. Unamjua yule mwanamke wako yule wa Kimakonde yule alikuwa nilikulipia hela siku ile Tandika?
Huyu Mama Chinduli.
Ndio huyo huyo. Mimi juzi wakati naenda gengeni nimepishana na Mama Chinduli. Akanipiga mkono. Shemeji bana, yule swaiba wako bwana Uchebe. Baada ya kumlipia pesa siku ile ile ilivyoisha, akanitafuta tena. Unaona? Ukamlaghai laghai, mwisho wa picha yule mtoto wa kike akaingia kwenye mfumo, wewe ukaondoka naye. Ukaenda ukamwaga maji. Unaona? Ulipomwaga maji bwana ukakimbia tena kama kawaida yako. Sasa juzi ndo naona naye pale. Ananiambia bwana, mimi nataka hela yangu. Na hata hivyo vipi kuhusu maisha ya wewe? Kwani nilimaliza maongezi? Rrrr.
Waifu na swaiba wake Dodo hawa, mama ya. Nilivyoona nishakanyaga. Hakuuliza waifu alivyokuja pale judo, kamkamata yule vichwa. Mimi ndo ninavyoingia nimepigwa stop, kimya. Kikili kamchania nguo, kamvuruga vuruga pale. Kakimbia yule bibi. Alivyokimbia msala upo kwangu mimi. Mimi ndo naburuzwa sasa mtaani, naburuzwa na kokotwa mpaka nafika nyumbani. Mpaka hapa ninapozungumza leo, nyumbani kwenyewe uko moto unawaka. Lakini haya yote mzunguko huu wewe ndio umesababisha.
Ah, nisikilize basi kwanza na wewe basi. Basi tufanye hivi mwanangu. Wewe usinungunike sana lakini sometimes ujue wewe mwenyewe ujue una mambo mengi. Alafu na mambo mengi hivyo unayakalia kimya kimya. Na ndio maana mwanamke anakupanda kichwani sana. So yani hata kama limetokea hivyo kwanza aulize, wewe shida nini hapa? So anakuja kama anakuchukua, anakufanyaje na wewe unakubali tu kama mwanaume anatakiwa uwe strong.
Kwa hiyo mimi pimbi.
Ah, wewe sio pimbi, sijakwambia kama pimbi mwanangu, mbona tafsiri vingine tena?
Yaani aulize shida nini kana mimi na mwanamke pale tumesimama uchochoroni aulize shida nini? Mimi mwanangu ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya yote haya mimi nimefanya kwa sababu kwako wewe.
Ah ah.
Ehe, ndio itafikia wakati mimi nitachoka sasa. Yaani mimi nitachoka. Sasa mimi haiwezekani kila siku mimi niwe napata matatizo mimi kwenye ndoa yako unashangilia, kwenye ndoa yangu mimi amani hamna. Mimi nitayabeba nitakuja kumwambia mkeo. Tuumie wote sasa. Mimi niumie na wewe uumie.
Huko unapata kwenda huko pengine huko.
Kwa hiyo mimi niendelee kuzalilika, wewe ufurahie ndoa yako, sio?
Basi makovu ya mwanao unafunika funika, si unajua tena si ndio kiungo pale kati.
Yeah, kwa hiyo mimi sasa niwe kama chama, natafuta mipira na mwaga maji pale, wewe tena kama mwalimu unaogelea uongo. Wewe nenda.
Wewe mwanangu.
Haina shida.
Kwa hiyo mke wa mtu saizi ndo narudi. Toka jana usiku. Saizi asubuhi ndo pepea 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 ndo narudi nyumbani saizi. Kila mmoja sasa hivi, kila mmoja unayemuona katoka kwenye kijumba chake, anatoka anaondoka kazini, anatoka kwenye nyumba yake. Wewe sasa hivi umetokea wapi?
Mwanaume uishiwi nongwa wewe. Yaani kila kukicha una nongwa mpya. Napotoka mimi wewe na kuhusu nini? Shukuru nimerudi salama mkeo. Ndio cha kushukuru.
Yaani mimi nishukuru umerudi salama kwamba umenifurahisha sana au vipi? Eh? Yaani nikushukuru, yaani nishukuru mpaka na Mungu kabisa nikushukuru kwamba wewe na Mungu wewe nashukuru mkarudi salama. Yaani kwa lipi yaani nishukuru mimi?
Na mimi ningejua kama ndoa ndo hii, wala nisingeolewa. Kwa sababu yani najuta kwa nini nimeolewa. Ningejua madhehebu ndo haya. Sina haja. Nisikiza nikwambie. Sina maneno mengi ya kuzungumza na wewe. Umejisaulisha kabisa kwamba ulinijazia watu kwa kunizalilisha kwa sababu ya pesa zako. Hukuthamini kama hii pesa halitumia mke wangu. Na unajua wazi kabisa nimekujibu nitarudisha. Nimeazima kwa sababu ya biashara, najazia msingi wangu. Wewe unathamani kweli unanithamini mimi wewe? Kama ungenithamini usingenijazia watu chungu mzima kwa sababu ya pesa. Sasa usioji natoka wapi, nimelala wapi, haikuhusu.
Nikuulize swali moja. Umekuja hapa kukaa na mimi au umekuja hapa ili uje uende kudanga?
Nisikize nikwambie baba. Siongei kwa mdomo, nazungumza kwa vitendo.
Kwa sababu unaamua tu. Yaani ukitaka kutoka unatoka, ukitaka kufanya chochote unafanya tu. Wewe sasa ushachoka kukaa hapa.
Nisikize nikwambie. Hizi si ndio nilikuwa nadai hizi? Zikapoteza uke na thamani ya mke kwa sababu ya hizi change, si ndio?
Ah, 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 ah. Nongwa, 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 nongwa. Nongwa, nongwa. Nongwa, nongwa, ah. Nongwa, nongwa. Mtaani wanamjua kwa tabia zake mbaya, jali huyu wala yule, anapenda umalaya.
Sifa zote yani mbaya yeye, yani wizi utapeli yote yeye. Twende we nongwa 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 ah, ah. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanya bandu wako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya yani kwa kele. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanya bandu wako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya yani kwa kele. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana. Kweli nongwa azali sana, unalipwa mabaya kuliko mema. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana.
Mwanamke sokuwa na heshima anayemdharau paka mumewe, anapenda kuwa juu kila wakati makelele. Hana heshima eh? Hana nizamu eh? Hana heshima, hana nizamu. Hadi siri za ndani anawapa mashoga zake. Huyu dada ni msungu, ana laana za wazazi wake, ila hajajua, ila hajajua.
Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Nongwa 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 nongwa.
Muntwe katikati bandu kiloba bonekana igongolo bapala ukubulaga bembe bapata kwako kilebe asi amisembe aba buli.